Maisha tunayoishi vipi, umeridhika nayo?
Ndiyo mume wangu, kwani kuna shida gani?
Natamani tupate pesa zaidi ya hizi, tubadilishe maisha, yani namaanisha tuishi maisha ya kifahari kabisa.
Mume wangu, una mawazo makubwa kweli jamani. Mimi mwenyewe natamani hiki kijumba kidogodogo, japo ndio kinatosha, lakini mimi naona nabanwa koo. Nataka nipate jumba kubwa nijichanue mwenyewe.
Usijali mke wangu, nitakujengea nyumba kubwa zaidi ya hii, ila hapa muda umeisha, wacha niende kazini.
Jamani baby. Ehe, unaondokaje bila kunichuma?
Mwenyewe unajiendekeza mke wangu,
Hapana. Hapana jamani.
usiku kucha nipo na wewe
Bado.
basi. Asante, asante.
Nakupenda. Haya baby, ngoja nikuandalie nguo basi wahi kazini.
Basi sawa mke wangu.
Haya baby.
Mdogo wangu, unajua mimi kila siku naongea kuhusu haya masuala ya kazi. Yaani umekuwa mvivu mvivu haswa kupitiliza. Yaani umepindukia kabisa. Kila siku wewe nyumbani hapa ni kulala. Unashinda nyumbani na dada yako hapa. Eh? Yaani kwenye mafiga ukati. Mtoto wa kiume unashindaje kwenye mafiga?
Oya bro, sijapenda hizo tabia ulizonifanyia. Unaninyanyasa tu sababu yani sababu ugali tu ndio unaninyanyasa bro. Sijapenda na sijalizika. Na ipo siku. Ipo siku bro, nakwambia, ipo siku. Kitendo unachonifanyia sijapenda. Kila siku unanifanyia tu umetaja kufanya kitendo hadi dunia haija kushangaa kama mimi nani. Brother wengine ya mchongo tu.
Ariana mdogo wangu. Huyu mdogo wangu kila siku namshauri, hashauriki. Ataishi maisha gani huyu mdogo wangu?
Bora kaka hata ulipomshauri. Kila siku yupo jikoni, kila siku yupo jikoni mpaka hapa nimeshamchoka. Ila kwa kuwa umeshamwambia, huenda anaweza akajirekebisha. Ila kwa kuwa wewe ndo kaka yetu mkubwa, jaribu tena mara ya pili, kama atakubali, kama atabadilika basi itakuwa hivyo.
Yaani ya maisha magumu kweli, mdogo wangu anielewi. Niko natamani tu hata babangu fufuke kwa sababu nimeshachoka, nimechoka, nimechoka. Ah, maisha nitashauri mpaka lini? Haki ya Mungu.
Ah, ndugu yangu, vipi? Upo mnyonge mnyonge sana, sijakuzoea ukiwa hivi. Umepatwa na nini?
Yaani hapa hakuna kinachonisumbua zaidi ya umaskini tu hapa. Kaka yangu ananisumbua na maisha yananisumbua. Haina vurugu yani hapa.
Tatizo ni maisha. Maisha ndio yanakufanya uwe hivi ndugu yangu, kabisa. Sasa nisikilize. Kama utakuwa na muda, twende sehemu tuongee, nikuonyeshe jinsi ya kupata maisha.
Kwa upande wa muda, muda upo sana. Muda upo sana. Maana hapa nimeshavurugwa. Kama upande wa muda, muda upo.
Sawa? Twende basi sehemu nikuonyeshe. Ila shida uwe na siri.
Yule dogo aga namuelewa sana. Ngoja nikaongee naye. Elisa, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Jamani Clever, hebu acha utani wako bwana.
Sikutani, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Haya, nashukuru.
Unajua maisha mnayoishi wewe na ndugu zako, yaani mnayoishi inamaanisha mdogo wako na kaka yako, ni ya chini sana, ndio anakufanya uwe hivi. Unanuka kaka.
Ulinileta hapa uje unipe michongo za pesa. Sasa cha kushangaza tumefika hapo na niambia kwamba nanuka. Twende kwenye mada. Mchongo za pesa tunapataje?
Nisikilize vizuri kaka, usione nina hela, namiliki pesa, nina nyumba, ninaishi na mke wangu, tunakula tunalala vizuri tu. Kuna vitu nyinyi hamvijui. Wewe mwenyewe una uwezo wa kumiliki pesa zaidi yangu mimi, ila utaweza masharti?
Kwa ugumu wa maisha nilionayo, sijui kama kuna kitu kinaweza kikanishinda.
Sawa, kuna mahali nitakupeleka, usiwe na wasiwasi. Ondoa wasiwasi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nitashukuru kaka. Melissa, mambo vipi?
Poa, niambie.
Sina la kusema zaidi ya kukwambia na kupenda Melissa. Melissa, naomba nikubalie ombi langu, nakupenda sana.
Kinyago kama wewe, maskini kama wewe, na uzuri wangu utakupeleka wapi?
Basa tafuta hela, wala utaendelea kuweta shemeji. Niaje blaza.
Melissa, usiku nizalisha katikati ya soko. Hapo sikubali, lazima nikupate kwa njia yoyote, lazima nikupate.